Sallallahu alayhi wasallam, madha taqul, unatakiwa useme nini baada tashahudi, baada ya kutoa shahada, wasalati ala nabii, na kumswalia Mtume sallallahu wa alihi wasallam, unasema nini? Jim, shekhe anasema aqulu, nasema Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-masih dajjal. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu, anta al-muqaddim wa anta al-muakhir, la ilaha illa anta, faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sheikh anasema haya ni maneno atasema mtu baada ya kuwa ameleta tashahudi ya mwisho wassalatu ala nabi, na baada ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani salatu Ibrahimia, innaka hamidum majid. Anasema unasema Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr. Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, inni a'udhu bika, hakika mimi najilinda kwako, min adhabil qabri, kutokana na adhabu ya kaburi. Ewe Mola wangu wa haki, mimi najilinda kwako kutokana na adhabu ya kaburi. Yani kama ulikuwa umepanga katika watu watakaoadhibiwa kaburini, basi wewe ndio mpangaji, na mimi naomba uniondoshe katika wale uliowapanga kwamba wataadhibiwa kaburini. Ndio maana ya maneno haya, kwa sababu anaadhibu kaburini ni malaika, lakini malaika anatumwa na nani? Na Allah. Kwa hiyo unajilinda kwake kutokana na adhabu ya kaburi. Na haya maneno yanatuonyesha wazi kwamba ni dalili tosha kwamba adhabu ya kaburi ipo. Wapo baadhi ya watu wanasema hakuna adhabu ya kaburi, kwa sababu wewe ukimfukua marehemu pale huoni anachoadhibiwa. Wewe utamkuta kama kaoza kaoza tu, kama bado hajaoza humsikia anapiga makelele. Wapo watu wana itikadi hii kwamba hakuna adhabu ya kaburi. Kwa hiyo Allahumma inni a'udhu bika, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi najilinda kwako, min adhabi qabri, kutokana na adhabu ya kaburi, wa min adhabi nar, na ninajilinda kwako na adhabu ya kuadhibiwa na moto. Katika adhabu kubwa atakayopewa walioasi ni kuadhibiwa na moto. Moto ndio adhabu kubwa ambayo atakayopewa watu. Kwa hiyo unamuomba Mwenyezi Mungu akuepushe na moto. Lakini wa min fitnati masihi dajjal, na nakuomba Mola wangu wa haki uniepushe na fitna za Masihi Dajjal, ambaye atakayekuja mwisho mwisho mwa uhai wa dunia hii. Masihi Dajjal atakuwa na fitna kubwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min nabiyyin illa hadhara qaumahu min fitnati Masihi Dajjal, hakuna nabii aliyepita isipokuwa alitahadharisha umma wake Na kiumbe anaitwa Masihi Dajjal, kwa sababu kila nabii alikuwa hajui huyu Masihi Dajjal atakuja lini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama huyu Masihi Dajjal angetokea mimi nipo, mimi ningewatosheleza umma wangu, yani mimi ndio ningeweza kupambana naye. Lakini akija mimi sipo, ombeni dua ya kujikinga na fitina zake, kwa sababu fitina zake ni kubwa na zitawapoteza watu wengi, kwa sababu madai yake yeye atajiita yeye ndio Mungu, atajiita Allah. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu atakuwa amempa huo mtihani, atafanya yote ambayo wewe unayoyataka, lolote unalotaka atalifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyu atatembea katika ulimwengu mzima, mwaka mmoja tu atakuwa kaumaliza ulimwengu wote. Na atatembea, dhahabu zinamfuata, almasi, tanzanite, kila kitu kinamfuata, na atakuwa anakwenda kwa kasi ya hali ya juu. Lakini fitina yake ndio mbaya na kubwa, kwa sababu itawatoa watu kwenye Uislamu, kwenye kumwamini Allah, na itawapeleka kwenye kumwamini yeye. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziweka alama zake kwamba utamjua huyu Masihi Dajjal atakuwa na jicho moja, jicho lenyewe litakuwa na chongo kama zabibu iliyokanyagwa ikatumbuka, alafu kwenye bapa lake la uso ataandikwa kafir. Ataandikwa kafir. Lakini yeye atajiita Mungu, atataka yeye aabudiwe, na siku zake zitakuwa siku, kwa sababu siku za mwisho mwisho haya majira yatabadilika. Mtume anasema mwezi katika siku zake, mwezi mmoja, mwaka utakuwa kama mwezi mmoja, na mwezi mmoja utakuwa kama wiki moja, na wiki moja itakuwa kama siku moja, na siku moja itakuwa kama saa moja. Wakati utakuwa hautoshi. Mpaka masahaba wamemuuliza Mtume, huyu Masihi Dajjali akitufuta sisi tuko hai, sawa? Hiyo siku moja ambayo itakuwa siku zake itakuwa ni sawasawa na saa moja, swala tano tutaziswalije? Masahaba wamemuuliza Mtume, mbona wakati wa kuswali utakuwa ukututoshi? Mtume kasema kadirieni tu, yaani hizo swala tano zikadirieni kwenye hiyo lisali moja, mswali swala tano, msiziache. Kadirieni. Na hapa wanazuoni wamepata hukumu ya nchi ambazo miezi sita linawaka jua tu, hakuna usiku. Au atazipangaje swala, yani kujua hii swala ya isha, hii magharibi, hii ya dhuhuri, hii ya alasiri. Hao wanakadiria, lakini wanakadiria kupata kipimo cha wapi? Watakadiria kupata kipimo cha nchi wanayokaribiana nayo, yani nchi ambayo iko karibu na wao, wanaswalije swala katika vipindi gani? Watakadiria kutoka kule, alafu wataleta hapa kwao. Na ni hivyo hivyo nchi ambazo zinachukua miezi mitatu minne hakuna jua, ni usiku, nao watakadiria hivi. Sasa watakadiria hata Ramadhani, wao jua lizami. Sasa watakula saa ngapi? Watakadiria nchi iliyo karibu na wao, kama pale linazama jua saa fulani, nao watakula saa hiyo hiyo. Utawaambia jua lizame, linazama lini? Miezi sita jua lizame, si watakufa?
Kwa hiyo katika hadithi ya Masihi Dajjal hukumu nyingi zilipatikana, lakini katika vioja atakavyokuwa anavifanya ni kwamba atakwambia mimi ndio Allah, kwa hiyo mimi ndio natakiwa uniabudu, nimekuja, na kama huamini sema nini unataka. Baba yangu na mama yangu wameshakufa, naomba uwafufue. Sasa baba yake Sheikh Maulidi na mama yake, hebu fufukeni hapa. Wanatoka ardhini, wanajikunguta udongo. Haya, waulize sasa, mimi nani? Wanakwambia huyo ndio Allah. Haya, kufeni. Wanakufa. Poteeni, wanapotea. Utabaki? Ha? Utabaki? Ha? Panataka roho ngumu hapo. Anasema unataka nini tena? Mimi nataka tupande hindi sasa hivi, mvua inyeshe liyote tuvune tulichome sasa hivi tule. Anasema haya, mvua nyesha, hindi yota, haya kata hilo hindi weka kwenye moto ya kula. Haya, unataka nini tena? Hii ndio fitina atakayokuwa nayo. Sasa watu watakaompinga yeye atakuwa na jeshi. Unakamatwa, unawekwa msumeno hapa katikati, unachanwa, watu wanakuona, anasema yoyote atakayepinga, mnaona kilichomkuta huyu, pangeni foleni hapa, wote waliopinga pangeni foleni hapa, mchano. Mtihani mdogo. Wakati huo hakuna simu ya jamaa, hakuna umeme tena ya jamaa, hakuna mikrofoni tena ya jamaa. Hizi teknolojia zote zitaenda, kuna kipindi zitafanya nini? Zitasizi, zitazima, hakuna tena. Kwa hiyo kama nilivyozungumza siku ile, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ili wewe uepukane naye usisubiri akuulize, usisubiri akuulize. Anasema huku atakuwa na kitu unaona kama pepo na maji, na huku atakuwa na kitu unaona kama moto. Sasa Mtume anasema huku unapoona maji huku huu ni moto, huku unapoona moto huku haya ni maji. Sasa Mtume anasema wala usisubiri akuulize. Wewe ukiona kule kwenye moto kule, wewe nenda kajidumbukize kwenye ule moto, ndio salama yako. Sasa shughuli iko hapo. Wewe kabisa unaona moto unalindima, alafu kawatupia mle watu, wewe unaona wanaungua kabisa namna hiyo, wewe utajitupa mle? Subutu. Sasa Mtume anasema ukiona kwamba huwezi, unauogopa ule moto, wewe anasema toka nduki kule uliko, afu ukifika pale karibia na moto si unauogopa? Anasema fumba macho afu jitose. Hiyo ndio salama. Hiyo ndio salama. Kama alivyosema, mkimsikia Masihi Dajjal mtu asome aya ya za mwanzo 10 za Suratul Kahfi. Hii itampumbaza yule Masihi Dajjal kuhusu wewe. Kwa hiyo wa min fitna Masihi Dajjal, tunajilinda kwako na fitina za Masihi Dajjal. Allahumma ighfirli, Mwenyezi Mungu nisamehe mimi ma qaddamtu, madhambi yote niliyoyatanguliza, wama akhartu, na madhambi yote niliyoyachelewesha, yani nitakayoyafanya baadaye, wama asrartu, na madhambi yote niliyoyafanya kwa siri, yani hapana mtu anayejua, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna siri, yani hakuna kiumbe aliyoniona katika binadamu. Wama alamtu, na yale niliyoyafanya wazi, baadhi ya watu wakayajua. Haya yote na kuomba Mola wangu unisamehe. Anta almuqaddimu wa anta almuakhiru, wewe ndiyo unayeweza kumtanguliza mtu au kitu, na wewe ndiyo mwenye uwezo wa kukichelewesha.
Unachokitanguliza ni wewe kwa hekima yako na maarifa yako na ujuzi wako, umeamua hiki ukitangulize. Wa anta almuakhiru, na wewe umekichelewesha kitu fulani kwa hekima yako na matakwa yako, umeamua hiki kichelewe. Kwa hiyo hakuna anayetangulia isipokuwa katangulizwa na nani? Na kuna aliyecheleweshwa isipokuwa kacheleweshwa na nani? Na wala kutangulizwa na kucheleweshwa hakufanyi aliyetanguliwa awe bora kuliko aliyecheleweshwa. Sisi tunaelewa? Malaika wameanza kuumbwa kabla ya majini. Majini wameanza kuumbwa kabla ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu katanguliza kuumba malaika, kisha kafuatisha majini, kisha kafuatisha binadamu. Sawa? Lakini haina maana kwamba binadamu aliumbwa mwisho ndio sio bora. Sisi tunaelewa. Yeye kapanga hiki kitangulie, hiki kichelewe. Kama alivyokupanga wewe uwe mzazi, hawa wawe wanao wachelewe. Kama alivyopanga usiku uanze alafu mchana uchelewe, hivi tu. Warabuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, Mwenyezi Mungu anaumba anachotaka alafu anapanga sasa, anachagua hiki kiwe bora kuliko hiki, hiki nikitangulize, hiki nikicheleweshe. Kwa hiyo anta almuqaddimu, wewe ndio umechagua kutanguliza jambo, wa anta almuakhir, na wewe ndio unachagua kulichelewesha jambo. Haya yote unayafanya kwa hekima kubwa. Yaani aliyocheleweshwa kacheleweshwa kwa hekima kubwa, na aliyotangulizwa katangulizwa kwa hekima kubwa. Leo utaona viumbe wote wameumbwa, wakina ndege, wakina kuku, wakina swala, wakina nani, wameumbwa, wametangulizwa kabla ya kuja binadamu. Samaki wakina nani, kwanza vimetangulizwa hivi vyakula. Wewe binadamu umecheleweshwa, ili ukija kuumbwa ukute chakula kiko tayari. Sasa wewe ungeanza kuumbwa wewe afu chakula bado ingekuwaje? Anta al-muakhir, anta al-muqaddim wa anta al-muakhir. Sawa? Lakini binadamu kaumbwa mwisho, lakini binadamu ni bora, ni bora kuliko malaika, ni bora kuliko majini. Mwanadamu ni bora. Sisi tunaelewana? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, binadamu afdalu khalqillah, ni mbora wa viumbe, viumbe vyote Mtume Muhammad ni bora. Lakini kaumbwa mwisho. Kwa hiyo haina maana kwamba aliyotangulizwa ndio bora. Ubora utakuja namna alivyokupanga Allah tabaraka wa taala. La ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Faghfir li maghfiratan min indika, nisamehe mimi msamaha unaotoka kwako. Nataka msamaha kutoka kwako. Faghfir li, nisamehe mimi maghfiratan min indika, msamaha unaotaka ni ule unaotoka kwako. Warhamni, na nihurumie Mola wangu, innaka antal ghafurur rahim, hakika wewe ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Warhamni, nihurumie mimi kiumbe dhaifu mwenye makosa mengi sana ambayo nahitaji huruma yako. Innaka, hakika wewe bila shaka, antal ghafuru, Tabia yako wewe Allah ni kusamehe. Al-Ghafuru bimaana ya mubalagha. Tabia yako siku zote ewe Mola wangu wewe ni msamehevu. Arrahimun, mwingi wa huruma. Yeye mwenyewe amesema rahmati sabaqati ghadabi, huruma yangu imeshinda hasira zangu. Kwa hiyo Arrahim ni mwingi wa huruma, yani anahurumia wakati wote, kama vile Al-Ghafuru ni mwingi wa kusamehe, maana sifa yake ni kusamehe kwa mtu atakayeomba msamaha kama huko mwanzo. Sawa? Faghfirli maghfiratan min indik, nisamehe mimi msamaha kutoka kwako, warhamni, na nihurumie mimi kiumbe dhaifu ambaye sitekelezi haki zako ipasavyo kwa sawasawa kutokana na udhaifu wangu. Innaka, bila shaka hakika wewe, antal ghafur, wewe ni sifa yako kusamehe, arrahim ni sifa yako kuhurumia. Naona maneno hayo. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, ewe Mola wetu tupe katika hii dunia mambo yote mazuri mazuri. Wa fil akhirati hasana, wa fil akhirati hasana, na akhira tupe vile vile mambo mazuri yote. Wakina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Maneno haya utayasema baada ya tashahudi al-akhir na baada ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na maneno haya Shekhe ameyaleta kwa sababu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema mtu atakapokuwa katika tahiyatu ya mwisho ajilinde kwa Mwenyezi Mungu na mambo manne: adhabu ya kaburi, Masihi Dajjal, sawa, adhabu ya moto, sawa, Masihi Dajjal, adhabu ya kaburi, adhabu ya moto. Ya nne amuombe Mwenyezi Mungu maghfira, amtake maghfira Allah tabaraka wa taala. Na aya ya mwisho, rabbana atina fi dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abubakari, utakapokuwa umemaliza tashahudi ya mwisho, omba sasa unalotaka, omba unalotaka. Sasa omba unalotaka. Maombi yanaweza kuwa mengi sana ambayo wewe unayataka, lakini maombi yote yamekusanywa na hii dua, Allahumma atina fi dunya wa fil akhirati wa qina adhaban. Bas. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza watu kuwa na dua aljami, dua inayokusanya mambo isiwe dua unasema nataka ugali, nataka na samaki, nataka na chumvi, nataka na mkaa, nataka sawa. Unaweza ukayasema yote au ukatazwi, lakini kama utaleta dua moja tu lakini inajumuisha mambo yote hayo, utakuwa umetumia wakati mdogo, lakini umempa Mwenyezi Mungu kazi akutengenezea yoyote moja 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 moja, kwa sababu wewe umemwomba yote kwa ujumla. Sasa tumeelewana jamaa? Kwa hiyo hilo ni dua ambalo mtu atalileta. Kama hujui kulisema kwa Kiarabu, utalisema kwa Kiswahili. Sin. Madha takulu baada dua, nini utasema tena baada ya kuleta hii dua? Umo ndani ya swala, nini useme baada ya kuleta hii dua? Jim, shekhe anasema jimu Jibu, aqulu assalamu alaikum wa rahmatullah yamina, assalamu alaikum wa rahmatullah yasaran. Utatoa salamu kulia na utatoa salamu kushoto. Sawa? Assalamu alaikum wa rahmatullah, kwamba amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake ziwe kwenu nyinyi nyote mlio upande wa kulia kwangu. Sawa? Assalamu alaikum wa rahmatullah yasara, na amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake ziwe kwenu nyinyi nyote mlio upande wa kushoto kwangu. Sisi tumeelewana? Na hapo unakuwa umeweka nia ya kuondoka kwenye nini? Nia ya kwamba swala imefanya nini? Imekwisha. Kwa hiyo unatoa salamu mbili, na salamu zinakuwa na alifu na lamu. Huwezi kusema salamu alaikum wa rahmatullah, unasema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Usiweke salamu ambayo haina alifu na usiweke salamu ambayo haina alifu na lamu. Kwa hiyo kwa mukhtasari hapa Shekhe amemaliza mtungo wa swala toka mwanzo tulivyoanza mpaka hapa leo tunatoa salamu, toka takbira mpaka tunatoa salamu. Si madha taqra'u fil i'tidali al-akhiri min salati subhi. Anasema shekhe, utasoma nini unapokuwa umeitadili katika itidali ya mwisho katika swala ya subuhi? Sawa, ukitoka kwenye kurukuu rakaa ya mwisho ya swala ya asubuhi, hapa uliposimama kuitidali, shekhe anasema utasoma nini? Jimu anasema aqra'ul kunuta, nitasoma dua ya kunuti. Sawa, tunasoma madhhabi ya Imam Shafi. Madhhabi ya Imam Shafi, kukunuti kwenye swala ya alfajiri ni sunna almuakkada, ni sunna iliyokokotezwa katika madhhabi ya Imam Shafi. Vile vile katika madhhabi ya Imam Maliki. Sawa, Imam Maliki shekhe wake Imam Shafi anaona kukunuti katika swala ya alfajiri ni sunna, na Imam Shafi anaona kukunuti vile vile ni sunna. Sawa. Imam Abu Hanifa anasema sio sunna, na Imam Ahmad vile vile anasema sio sunna. Kwa hiyo wawili wanasema sunna, wawili wanasema sio sunna. Sisi tumeelewana? Waliosema sunna wametofautiana hapa, wapi unaomba hii dua? Imam Maliki yeye unasoma kunuti kabla ya kurukuu. Umeswali rakaa ya kwanza ya alfajiri, unaswali rakaa ya pili, umesoma alhamdu umemaliza, umesoma na sura nyingine umemaliza, unaleta kunuti kabla ya kurukuu. Sisi tumeelewa? Imam Shafi anasema kunuti inaletwa baada ya kurukuu. Kwa hiyo wametofautiana hapa tu, huyu analeta kunuti kabla ya kurukuu na huyu analeta kunuti baada ya kurukuu. Hiyo sehemu ya kwanza waliotofautiana. Sehemu ya pili waliotofautiana, Madhehebu ya Imam Maliki, mtu akisahau kukunuti haleti sijati sahwi, haleti sijati sahwi. Lakini kwenye madhehebu ya Imam Shafi, mtu imamu akisahau kukunuti analeta sijati sahwi. Si tumeelewana? Sasa ukimsikia mtu anasema kunuti ni bid'a, huyu hajui bid'a maana yake nini? Hajui bid'a maana yake nini? Imam Shafi na Imam Maliki wanaweza wakaleta kitu kinaitwa bid'a hata siku moja. Wameweka kunuti kwa namna hadithi zilizowafikia, hawakuweka kwa matamanio yao. Namna ya hadithi zilizowafikia wakaona hapa sasa tunaweza kukunuti. Sawa? Ipo hadithi ya athari ya ule tabi anamuuliza baba yake kwamba wewe umeswali nyuma ya Abu Bakar, umeswali nyuma ya Omar, umeswali nyuma ya Uthman, akanu ya kunutun, walikuwa wanakunuti? Kasema ai bid'atu hadha, kasema hii ni bid'a fi subhi. Sasa wanazuoni wamechambuaje maneno ya huyu? Tukisema tuanze kuchambua hapa tutakesha, tutaikuta huko mbele inshallah. Kwa hiyo mtu anachukua maneno haya anasema hii ni bid'a. Kwani haya kina Imam Shafi maneno haya kuyaona? Yaani wewe uje uliozaliwa mwaka wa 80 uyaone Shafi na Imam Malik au kuyaona? Wameyaona, wameyapa hukumu, wameyafasiri. Sisi tumeelewa. Imam Abu Hanifa na Imam Ahmad ambao wanaona kunuti si sunna katika swala ya alfajiri, wao hadithi wameidhoofisha, wamesema hadithi ni dhaifu. Lakini hao wawili njia ili wafikie ni hadithi, ni njia sahihi. Tukisema njia, hadithi moja inapokelewa na njia tofauti. Nitakupa mfano. Hapo nje, waliyadhu billah, kumetokea mtu kagongwa na gari au kagongwa na pikipiki. Watu wengi wameliona lile tukio. Sawa? Sasa lile tukio kila aliyeliona anakuja kukuhadithia. Labda waliyadhu billah kagongwa mtu tunayemfahamu, muumini mwenzetu kagongwa pale. Sasa kila mtu ananiletea mimi habari, Sheikh Maulid, bwana pale nje kagongwa mtu karushwa juu mpaka chini kabwagika pwa. Sawa? Habari njia ya kwanza imenifikia. Kaniletea mtu thika na muamini. Sawa? Anakuja mtoto mdogo duna albaligh, hajabaleghe, naye ananiletea habari. Sheikh Maulid, pale. Hey. Kagongwa mtu pale. Sawa? Hii njia ya pili. Sawa? Sasa habari moja wewe inaweza kukufikia kwa njia nyingine na huyu ikamfikia kwa njia nyingine. Sawa? Kaleta mtoto mdogo hizo habari. Mtoto mdogo sio thika. Kwa hiyo anasema hadithi hiyo kwa njia iliyonifikia mimi Ni hadithi dhaifu kwa sababu alioleta hapa katikati kuna mtoto mdogo ndio alioleta hizi habari. Huyu anasema ni sahihi, anasema mimi njia iliyonifikia imefikia kwa mtu thika, mtu mkubwa ana akili zake na ninamwamini. Kwa hiyo huyu anaona hadithi tukio hili ni dhaifu, halina nguvu, na huyu anaona tukio hili lina nguvu. Sasa nani muongo? Hakuna muongo. Huyu kahukumu kutokana na njia iliyomfikia, na huyu kahukumu kutokana na njia iliyomfikia. Sisi tumeelewana? Yaani nakupa kwa ufupi tu ujue kwamba hadithi moja inaweza ikapokelewa na njia nyingi. Huyu akapokea kwa njia dhaifu, huyu akapokea kwa njia sahihi. Sasa hadithi ya kunuti ya alfajiri kwa Imam Shafi, njia aliyoipokelea kwake ni sahihi. Sawa? Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Anas, ma zala yakunutu fil fajri hatta faraka dunya. Mtume hakuacha kukunuti alfajiri mpaka akafariki dunia. Hadithi nyingine, sasa hii ni mukhtalafu fihi, hii ndio wamehtilafiana, wengine wamedhoofisha, wengine wamesahihisha. Hadithi nyingine ya Anas, qanata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shahra fataraka, Mtume alikunuti mwezi mmoja akaacha. Unaona pazuri hapa. Hadithi zote za sahaba huyu mmoja Anas bin Malik. Anas bin Malik ndio sahaba aliyekaa na Mtume nyumbani kwake akimhudumia bure mpaka alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake alimpeleka Anas kwamba mimi nimekuleta kwa Mtume, kazi yako ni kumhudumia Mtume tu. Ndiyo Anas aliyesema sijapata kuishi na mtu mwenye tabia nzuri kama Mtume. Sikuwahi kufanya jambo akaniuliza kwa nini umefanya, na sikuwahi kuacha kufanya jambo akaniuliza kwa nini hukufanya. Lakini maneno haya ya Anas yanaonyesha kwamba alikuwa yuko makini na yale ambayo anayotakiwa kufanya. Sio maana yake alikuwa anafanya vitu ovyo ovyo, Mtume anamtazama tu. Sasa Anas ndio anakaa na Mtume, yeye ndo anayesema kwamba kanata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shahra fataraka, Mtume alikunuti mwezi mmoja akafanya nini? Akaacha. Riwaya nyingine ya Anas, lam yazal yakunutu fil fajri hatta faraka dunya, Mtume hakuacha kukunuti alfajiri mpaka alivyokufa. Sasa mnazifasirije nyinyi mnaokataa na hao wanaokubali hadithi hizi mbili za Mtume? Imam Shafi anasema hadithi hiyo ya Anas ambayo Mtume anasema amekunuti mwezi mmoja akaacha, hakuacha kukunuti, kaacha dua ya kuwalani waliowaua masahaba 70. Sisi tumeelewana? Imam Shafi kafasiri hadithi hii hivi: laisa laka min al-amri shay. Mtume alilalamika mahufadhi, kawapeleka wafundishe watu dini, watu wamekuja kumuomba, kumbe watu walikuwa wahuni, wakaenda wakawachinja masahaba wote 70. Mtume ikiwa akawa alfajiri anakunuti, anawaombea dua baya mpaka anawataja majina, fulani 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 fulani, mpaka Mwenyezi Mungu alipomwambia laisa laka min al-amri shay, hapo ulipofika tena basi. Sasa Imam Shafi anachukua hii aya, anachukua na hadithi ya Anas, anasema Mtume alichokiacha ni kuwalaani Dhakwani, sio maana yake aliacha Allahumma idina fi dunya hasana. Si tumeelewana? Haya, na nyinyi mnaosema kwamba hadithi hii ya Imam Shafi kwa ya Anas kwamba Mtume hakuacha kukunuti mpaka alipokufa, na nyinyi mnaifasiri vipi hadithi? We Abu Hanifa na Imam Ahmad wao wanasema hadithi hiyo Njia iliyotufikia sisi ni dhaifu, lakini taslim jadal tuseme ni sahihi. Sisi hiyo hadithi tunaifasiri kunuti na maana nyingi. Anas alichokuwa anakusudia kunuti hapa ni swala ndefu, sawa? Ni swala ndefu ya alfajiri, kwamba Mtume hakuacha kuswali swala ndefu ya alfajiri mpaka akafariki dunia. Sisi tunaelewana? Sasa hii maana ya kunuti, maana ya kunuti unyenyekevu kwenye swala, wakumu lillahi qanitin, sawa? Na maana ya kunuti maana kisimamo kirefu. Amman huwa qaimun ana al-layli qanitan ana al-layli, nani yule ambaye anayesimama kisimamo kirefu cha usiku? Qanitan, anayesimama kisimamo kirefu cha usiku. Kwa hiyo wao wameifasiri hadithi hii ya Anas kwamba ni kisimamo kirefu na sio kunuti. Sisi tunaelewana? Lakini kwa ufupi, madhhabi ya Ahlus Sunna wal Jamaa wanaswali nyuma ya mtu anayekunuti na nyuma ya mtu asiye. Ukimwona mtu anabagua kwamba mimi mtu anayekunuti mimi siswali, na mtu anabagua mimi mtu asiyekunuti siswali, hii sio madhhabi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Hawa maimamu wote kila mmoja alikuwa anaswali nyuma ya mwenzake. Sisi tunaelewana? Sasa jazba za vijana hawataki kusoma, hili ndio tatizo. Sawa? Imam Shafi ni mwalimu wake Imamu Ahmad. Sawa? Wanafunzi wa Imamu Ahmad wanamuuliza Imamu Ahmad, mwalimu wako anakunuti, wewe ukunuti. Anawaambia, nyinyi mnataka mmaanishe kwamba mimi nisiswali nyuma ya shehe wangu? Haiwezekani. Haiwezekani. Sawa? Sasa kitu kimoja tu, watu wanatakiwa waheshimiane. Ukikuta msikiti watu wanaswali wanakunuti, na wewe ndio wamekupisha, na wewe huoni kukunuti kama sunna, lakini unawaswalisha watu ambao msikiti wao wanakunuti, inakulazimu ufanye nini? Ukunuti. Si tunaelewana? Na wewe unayekunuti, watu ambao hawakunuti wamekupa heshima, wewe ni shehe, umeenda pale, wewe ulikotoka kule unakunuti, lakini wao hawaoni kukunuti. Usifanye nini? Usikunuti. Si tunaelewana? Hakadha, hivi ndivyo watu walivyokuwa. Hata watu wa Imam Malik walikuwa wakienda kaburini au mji aliokuwa anakaa Imamu Abu Hanifa, ikifika swala ya alfajiri kwenye msikiti wake, hata kama wewe unaona kukunuti, walikuwa hawakunuti. Na wanauliza sasa, shekhe, mbona ukunuti wakati mwenyewe ameshakufa? Kasema mwenyewe anaheshimiwa akiwa hai na akiwa sio, kwa sababu kafa eti sasa ndio tuanze kukunuti. Madhali yeye alikuwa hakunuti, hata kama kafa hatufanyi nini? Hatukunuti. Leo kuna watu wana heshima namna hii. Leo ujafa na kuradi rududi tu, ujafa unaradiwa tu. Bwana mwingine anasema fulani kafa tumefurahi sana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni yule aliyesema aliomba radhi baadaye. Aliomba radhi. Muislamu mwenzio kafa unasema nimefurahi sana. Tumefikia hatua hiyo leo. Unamlani mtu kwa sababu ya kunuti, unamlani mtu kwa sababu ya maulidi.
Aliomba radhi kwenye mitandao yule kijana. Hivi vitu ambavyo sio misingi ya dini, huwezi kumlani mtu. Unamlani mtu kwa sababu ameenda maulidini. Maulidi ni msingi wa dini? Sio msingi wa dini. Sio msingi. Wala mtu kuacha kunuti au kutokuacha kunuti, swala iswihi? Haina swihi. Kwa hiyo sio msingi. Angalia vitu vya msingi. Vitu ambavyo sio vya msingi visikufanye uchukiane na ndugu yako. Twende kwenye hiyo kunuti yenyewe, kwa sababu kunuti wamehtilafiana tu kwenye swala ya alfajiri, lakini wanazuoni wote wamekubaliana kwenye witri. Mtume amemfundisha Hassan na Hussein dua ya witri ambayo ndio hii inayosomwa kwenye swala ya alfajiri. Sisi tumeelewana? Haya, tunajifundisha kwa wale ambao hawaoni kunuti ya alfajiri. Haya, utajifundisha kwa sababu ya witri. Ujifundishe kwa sababu ya witri. Haya, Shekhe anasema Jim anasema aqra'u kunuta alkunuta, nasoma kunuti. Kunuti ndio hii sasa. Allahumma hdini fi man hadaiti, e Mola wangu wa haki, nijalie mimi niwe miongoni mwa wale ambao wewe umewaongoza, kwa sababu alhidaya min Allah, uongofu unatoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala, sio ujanja wako. Waafini fi man afaita, na niafu mimi nijalie miongoni mwa wale ambao msamaha wako umewapitia na mimi kwangu upite. Waafini fi man afaita, na mimi nijalie kama kuna watu ambao umepanga kuwasamehe na mimi nidumukize humo, msamaha wako na kwangu mimi upite. Watawallani fi man tawallaita, na niweke mimi nijalie miongoni mwa watu ambao umewatawala, umewatawalia mambo yao, wako chini yako. Sawa. Wabariki li fima ataita, na nibariki, ipe baraka vitu vyote ambavyo umenipa. Wabariki li fima ataita, nibariki mimi katika mambo yote ulionipa, riziki, watoto, umri, hivi vyote vitie baraka. Wabariki li fima ataita, bariki vitu vyote ambavyo umenipa. Waqini sharra ma qadaita, na niweke mbali na kunilinda na shari ambayo umeamua itokee. Kama kuna shari ambayo umeshaamua kwamba hii shari ishuke kwa watu wa ardhi, basi mimi naomba unikinge na hiyo shari. Asharun urida biman fil ardi am arada rabbuhum rashad. Wakati majini wamekuta mbingu zimelindwa, Mungu ameweka malaika mbinguni na akaweka na vimondo. Majini walikuwa wanapanda wanapanda mpaka juu, wanataka kupanda, wanaona mbingu zimewekewa ulinzi, na kabla ya hapo mbingu zilikuwa hazina ulinzi. Majini wenyewe wanaambiana asharun urida biman fil ardhi, hii hali sio ya kawaida, kuna shari huko Mungu kisha ipanga iwapate watu wa ardhi, au kuna uongofu Mungu anataka kuuleta hapa ardhini, kwa sababu hali ya anga sio ya kawaida. Sawa? Kwa hiyo wakini sharra ma qadaita, shari yoyote uliyokwisha ipitisha ukaihukumu kwamba itokee, basi naomba Mola wangu shari hiyo mimi unilinde isinipate. Sawa? Fa innaka taqdi wala yuqda alayka, hakika wewe ndiye unayepitisha maamuzi, Wala yuqda alaika, hakuna anayekupitishia maamuzi juu yako, yani hakuna anayekuamulia, wewe ndio unayeamua. Hakuna anayeamua kuamua mambo yako. Fa innaka taqdi, hakika ni sifa yako wewe kuyapitisha mambo na kuyaamua yatokee. Wala yuqda alaika, hakuna mwenye cheo mwenye uwezo wa kukuamulia mambo yako. Mwenye uwezo wa kuamua ni wewe, lakini hakuna wa kuweza kukuamulia mambo, hakuna. Sawa? Na hapa ya jamaa, nyinyi mnaokunuti, hapa ndio mwisho wa kusema amin. Somo jipya mtapata leo. Allahumma ihdini fi man hadaita, amin. Wa afini fi man afaita, amin. Wa tawallani fi man tawallaita, amin. Wa barik li fi ma ataita, amin. Wa qini sharra ma qadaita, amin. Fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, amin. Hapa ndio mwisho wa kusema amin. Haya, hizi jumla zinazokuja hizi sio dua. Hizi sio dua. Wa innahu la yadhillu man walaita wala ya'izu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita falakal hamdu ala ma qadaita. Hizi sio dua. Wa innahu, hakika ya mambo, la yadhillu man walaita, hawezi kupata udhalili yule ambaye yuko chini ya utawala wako wewe. Mtu yuko chini ya utawala wa rais anapata udhalili? Fa innahu, hakika ya mambo, la yadhillu man walaita, hawezi kudhalilika mtu ambaye umemtawalia mambo yake, hawezi kudhalilika hata siku moja. Wala yaisu man adaita, wala yule ambaye umemfanya kuwa adui hawezi kupata izza, hawezi kupata heshima na utukufu. Yule ambaye ni adui yako Allah hawezi kupata, haiwezi kutokea akapata izza. Sawa? Wala yaisu man adaita, yule ambaye umemfanya kuwa ni adui hawezi kupata karama, hawezi kupata izza, hawezi kupata heshima. Tabarakta rabbana wa ta'alaita, umetukuka, baraka zote ni zako. Wa ta'alaita, na umekuwa wa juu kabisa. Tabarakta rabbana, umetukuka Mola wetu, umetakasika Mola wetu. Wa ta'alaita, na umekuwa wa juu kabisa, hakuna kitu kilikochoko juu yako. Sawa? Falakal hamdu wala ma qadaita, sifa zote ni zako kwa maamuzi yote uliyoyapitisha. Falakal hamdu ala ma qadaita, sifa zote njema nzuri na shukurani ni zako. Ala ma qadaita, kwa yote uliyoyaamua na kuyapitisha. Sawa? Hapa sasa astaghfiruka wa atubu ilaika, nataka msamaha kwako na ninatubu kwako. Hapa utasema tena amin. Sawa? Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyyi ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sawa? Sasa haya maneno, innahu la yadhillu man walaita wala yaizu man adaita tabarakta rabbana wa ta'alaita, useme nini wewe? Moja ya mambo mawili tu, ima useme kama anavyosema Imam au kae kimya. Ameshaeleza Imamu Nawawi sana masala haya.
Lakini tatizo sisi tunaitika tu amin, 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 amin. Na wale wanaotufundisha kunuti hawatufundishi haya, hawatufundishi haya. Hizi ni sifa, hizi sio dua. Na sifa itikiwi amin, dua ndio inaitikiwa. Sifa itikiwi amin. Ima umsifu kama anavyomsifu imam, au ukae kimya usikilize zile sifa. Sisi tunaelewa? Na maana ya kusema amin ni kitendo cha wewe kushiriki kwenye ile dua. Yaani huyu anayesema amin ni sawasawa na yule anayesoma dua. Yaani mtu akisoma dua, wewe ukisema amin, wewe umeshirikiana na yule anayeomba, wote mnapata sawa. Wote mnapata sawa sawa. Sasa hiyo ni dua ya kunuti. Wasali lahumma ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi, nabiyil ummi, nabii asiyejua kusoma wala al-ummi ni mtu ambaye hajui kusoma wala kuandika. Yaani ukimwandikia maandishi hawezi kusoma. Sawa? Na ndio ulikuwa muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu mtume kama angejua kusoma na kuandika ingekuwa vigumu kwa Makuraishi kumwamini. Sawa? Wangemwambia iktatabaha fahiya tumla alaihi, haya maandishi amejifundisha sehemu. Kwa hiyo kasoma soma vitabu vya zamani, sasa saizi ndio anakuja kutuambia yeye mtume. Sasa ummi hakupata kujua kusoma, hakupata na mwalimu, hakupata kukaa na mwalimu wa kumsomesha, hajui kusoma wala hajui kuandika. Lakini madini yanayotoka kwenye kinywa chake yanawashinda wanaojua kusoma na al-ummi alladhi allama al-mutaallimin, asiyejua kusoma na kuandika, lakini maneno yake maprofesa wanakuna vichwa mpaka sasa hivi hawajui waseme nini. Kwa sababu ukija kwenye anga kazungumza, hakuna mwanasayansi anaweza kuzungumza anga kama alivyozungumza yeye. Ukija ardhini hakuna mwanasayansi anaweza kuzungumza ardhi kama alivyozungumza yeye. Ukija baharini kazungumza mambo wanasayansi wamekuja kuyagundua leo, na yeye hakuwahi kupanda bahari hata siku moja. Sawa? Ukisema huko angani, yeye ndio kaenda sehemu hakujafika kiumbe kabisa. Si tumeelewana? Al-ummi, lakini hajui kusoma, hajui kuandika. Sasa huu ndio ulikuwa muujiza mkubwa sana wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana, akifika wakati wa adhana useme bado tunapindua kurasa. Anasema ma maana itai zaka. Huko tutaenda haraka. Anasema nini maana ya kutoa zaka? Hii ni nguzo ya tatu baada ya shahadataini. Sheikh azungumzia swala, nguzo ya tatu zaka. Anasema nini maana ya kutoa zaka? Jim anasema maana ita'u miqdari min almali lilfuqara'i wal masakin. Anasema ni kutoa sehemu ya mali kuwapa mafakiri na maskini. Ukurasa 12. Sasa shehe ameleta ikhtisari, ameleta kwa ufupi, kataja makundi mawili tu ya wanaopewa zaka, na makundi yanayopewa zaka ni makundi manane. Lakini shehe amesema itwa'u miqdari min almali, ni kutoa sehemu ya mali lilfuqarai, kuwapa mafakiri, walmasakini, na maskini. Lakini sio hao tu, Walgharimina, wenye madeni, wala amilina alaiha, wale wakusanyaji, wa fi sabilillahi wabni sabili. Sawa, wote hao wanaingia katika mafungu ya zaka. Sin ala man tajibu zaka, zaka inamlazimu nani kutoa? Sawa, zaka inamlazimu nani kutoa? Jim anasema ala tujari muslimina wa aghniyaihim fi sanati mara, anasema inamlazimu kutoa wafanyabiashara. Tujar ni wafanyabiashara, wa aghniyaihim, na wale wenye mali, fi sanati mara, watatoa mara moja kwa mwaka, watatoa mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo wafanyabiashara, kwa sababu kuna zakati urudhi tijara, kuna zaka ya bidhaa za biashara. Wal aghnia, na matajiri. Matajiri wanaweza kuwa wafanyi biashara, mtu karithi mali, tajiri anatumia tu, hatalazimika kutoa zaka. Kwa hiyo anayetoa zaka ni mfanyabiashara na aliyemiliki katika Waislamu, na atatoa mara moja kwa mwaka. Mwaka mmoja anatoa zaka mara moja. Sasa shekhe yeye akufafanua kiwango na nini, nafikiri atakuja kutaja huko mbele. Sin ma maana saumi Ramadhani, anasema ni nini maana ya kufunga Ramadhani? Anasema maanahu al-imtinau anil akli washurb, anasema maana ya kufunga Ramadhani ni kujizuia kula na kunywa, min tului alfajiri, itakapokuwa imechomoza alfajiri, ila ghurubi shamsi, mpaka itakapozama jua. Sasa haya mambo ni mambo mepesi na tunayajua, tuna haja ya kurudia rudia. Sin ha? Tayari. Haya. Nataka leo tumalize hii juzuu ya kwanza. Haya mambo yote ni yetu, kila siku tunayafanya.